Naamini anaweza asisimame Jumapili kabla hajarudi, maana anayo safari ya kuelekea Marekani kwa muda mfupi kama wa mwezi mmoja hivi, alafu atarudi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba atakwenda kutuhudumia kwa muda huu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako. Tunaomba uwe pamoja naye, ukaseme kupitia kwake na kutuhudumia. Tunajikabidhi mikononi mwako e Mungu, ili yale ambayo umeyakusudia kwa ajili ya kila mmoja wetu yakaweze kutusaidia kupiga hatua katika maisha yetu ya kiroho. Katika jina la Yesu, amen. Amen. Amenikosoa jamani, ni wiki mbili sio mwezi. Amesema ni wiki mbili tu.
Tutabanana hapa baba. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema kusimama hapa madhabahuni ili kuleta neno la Bwana ni neema ya Mungu. Namshukuru Mungu kwa uzima, namshukuru Mungu kwa ajili yako pia ambaye Mungu amekupa hiyo neema ya kufika nyumbani mwa Bwana leo na kumwabudu, na tumekuwa na wakati mzuri, we ni shahidi, tumeimba sifa kwake, na sasa Mungu wetu anataka kusema nasi. Ni kweli katika Kana kupanua mipaka, na mimi naona kuna mipaka ya kimwili inapanuka. Ninaenda kutembea huko kwenye nchi za wajanja, alafu niseme kweli ni kutembea. Unaelewa? Yaani kutembea. Kwa hiyo ni wiki mbili tu na bado nipo kwanza. Kwa hiyo Jumapili ijayo tutakuwa pamoja. Usije ukaniona ukasema vipi mwenzetu, bado nipo kwanza. Amina. Ninampenda Yesu sana. Ninalipenda neno lake sana. Ninaupenda ufalme wa Bwana Yesu sana na ninapenda kumtumikia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa fursa hii. Namshukuru mchungaji kiongozi na uongozi wa kanisa kwa ujumla. Mchungaji ni mume wangu, lakini TAG kuna wake za wachungaji wanaweza wakakwambia kwamba sio tu ukiwa mke wa mchungaji ndio unapata nafasi ya kusimama madhabahuni. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba amenipa hiyo neema. Kama we ni mgeni, naitwa Mchungaji Faraja Hamuli, na pale baadaye utakuwa na wakati wa kulisalimia kanisa. Hebu tufungue Biblia zetu kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Tutasoma kuanzia mstari wa 7 tutaenda mpaka mstari wa 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 mpaka mstari wa 17. Maandiko yanasema, wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Tuombe. Mungu mwenye mamlaka, Mungu uliye Baba yetu uliye mbinguni, Mungu ambaye kwa ajili yako tuko hapa, Mungu pekee tunayekuabudu, asante kwa ajili ya ibada hii, asante kwa ajili ya kusanyiko hili la watoto wako, asante kwa ajili ya wakati huu wa kulisikiliza na kulitafakari neno lako Bwana. Neno lako ni roho, nayo roho ndiyo itiayo uzima. Usimpite hata mmoja wetu leo, lakini kwa sauti yako Roho Mtakatifu ukamnong'oneze kila mtu kweli yako, kila mtu akatoke akiwa amelishwa kiroho na kupata nguvu ya kukua na kubadilika na kusonga mbele katika imani. Katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Tunasoma hapa waraka wa kwanza wa Yohana. Ni vizuri ukaelewa kwamba Yohana alikuwa mmoja kati ya wale wanafunzi wa Yesu. Tena maandiko yanashuhudia mahali katika Injili yake kwamba alikuwa yule akijiegemeza kwenye kifua cha Bwana Yesu. Yohana wakati akiandika nyaraka hizi ziko tatu, alikuwa amekwisha kuwa mtu mzima, mzee wa imani. Inasemekana Yohana ndiye mwanafunzi wa mwisho kabisa kati ya wale wanafunzi wa Bwana Yesu kufa, aliishi zaidi. Lakini katika ujumbe huu aliyouandika Yohana katika kitabu hiki, pamoja na mambo mengine ya imani tunayoweza kujifunza kutoka kwenye waraka wa Yohana, lakini anajulikana kama mtume wa upendo. Ameandika sana kuhusu upendo katika kitabu hiki. Kwa wasomi wa maandiko, wachunguzi, wanasema tu neno upendo au kupenda katika waraka huu wa kwanza limeandikwa mara 46, kuonyesha kwamba lilikuwa ni somo ambalo lilijaa moyo wake na kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu akaliachilia, na leo tunasoma katika maandiko. Hakuna maneno yanayotosha kuelezea ni jinsi gani kwa Mungu wetu swala la upendo ni kiini katika imani yetu. Na ujumbe wetu leo una kichwa kinachosema kudhihirisha upendo. Kudhihirisha upendo. Kama wewe umeokoka na kama wewe umezaliwa mara ya pili na hivyo ukapewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, neno la Mungu linakuja kwako leo kwamba Mungu aliye baba yetu anakutarajia wewe kudhihirisha upendo. Unajua, nilikuwa nikisoma hapa na kutafakari kwamba kumbe pendo latoka kwa Mungu, na kumbe kila apendaye amezaliwa na Mungu naye anamjua Mungu, lakini asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Upendo huu ambao imempendeza Roho Mtakatifu sisi kama familia ya watoto wa Mungu leo atukumbushe kumbe upendo huu unatoka kwa Mungu. Na kumbe huwezi ukawa wewe unasema nimekutana na Mungu, nimeokoka, namjua Yesu, alafu maisha yako hayaonyeshi upendo. Kumbe hata uokovu tulio nao tusingekuwa nao kama Mungu alipotupenda asingefanya kitu, asingemtuma Yesu awe mwokozi wetu. Upendo ni somo la msingi sana kwa watu waliookoka. Hata mimi nakumbuka nilipoanza kuamini miaka ile ya 88 hii. Hivi ni 88 tuliokoka. Kuna wengine wanashangaa maana wamezaliwa zamani hii.
Ya miaka ya Kwa hiyo ukisikia 80 na nani hii ndio tuliokoka, unaweza ukashtuka. Lakini tulipookoka, mimi nilipookoka, nilipoingia kwenye kanisa la watakatifu wanaoenda mbinguni, somo lililokuwa linafundishwa, linarudiwa, linasisitizwa ni upendo. Kwamba ni kwa upendo Mungu alimtoa Yesu tukaokoka. Halafu ukishaokoka umekuwa mtoto wa Mungu. Halafu ukishakuwa mtoto wa Mungu lazima na wewe sasa uishi kwa upendo. Zaidi ya kumpenda Mungu, wito wa andiko hili la waraka wa kwanza wa Yohana ni kupendana sisi kwa sisi. Unajua sio Yohana tu ameandika, lakini ukisoma Injili unajua ya kwamba Yesu mwenyewe alisema amri mpya nawapa, mpendane. Wewe kumpenda mtoto wa Mungu mwingine na kumpenda mtoto wa Mungu mwingine na kumpenda mtoto wa Mungu mwingine ni amri, sio hiari, sio kuchagua. Mungu atusaidie sana katika miaka hii ambayo sisi tuliokoka sasa tunalia, tunasema Bwana tunataka uamsho, Bwana tunakutaka na nguvu zako, Bwana tunataka kuona Roho Mtakatifu akitembea, Roho Mtakatifu akitenda kazi, moto wa Roho Mtakatifu ukiwaka katika kanisa. Kitu kimoja ambacho ni kielelezo cha uhai wa kanisa, ishara ya kwamba hili kanisa liko hai, ishara ya kwamba Roho anatembea hapa, ishara ya kwamba moto wa Roho umewaka hapa, ni upendo, ni kupendana sisi kwa sisi katika mwili wa Kristo. Kama kweli tunamtaka Bwana na nguvu zake, kama kweli tunataka kuona uamsho, tunataka kuona Roho anashuka, yani ukiingia kwenye maombi bubujiko, unanena, karama ya unabii inatembea, ishara na miujiza inatokea. Kanisa, tuchochee upendo. Mungu ni upendo, na ikiwa yeye alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Uko wapi katika safari yako ya kiroho? Maana wahubiri wengine kwa mbwembwe mpaka wanazima mic. Bwana tusaidie sana. Elekea ni betri. Mungu anakutafuta katika eneo hili la upendo. Kiroho. Asante mtumishi wa Bwana. Ni mwaka wa kupanua mipaka kiroho na kimwili. Hapa tu sasa tulikuwa tunasema Mama Hamuli ataenda zake huko. Hiyo ni mipaka tu ya kijiografia, ya kimwili, mipaka ambayo hata matokeo yake kwenye maisha yetu ni ya muda sana. Lakini mipaka muhimu zaidi kwa mwamini kuhakikisha inapanuka ni mipaka ya kiroho. Na Roho Mtakatifu leo anasema na wewe kwenye eneo la kupenda ndugu katika Kristo. Maandiko yakisema upendano wa ndugu na udumu, yanamaanisha ndugu waliookoka katika Kristo. Unajua sio shida sana kumpenda ndugu yako ambaye mmezaliwa baba moja mama moja, lakini Mungu ametuzaa Mara ya pili ametuchukua, ametufanya wanaye, na ndivyo tulivyo katika mwili wa Kristo. Sisi ni watoto wa Mungu. Katika mwili wa Kristo sisi ni familia ya Mungu. Yesu Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kama ndugu tunapaswa kupendana. Tatizo tunajua lakini hatuishi. Tatizo tunasoma Biblia na wakati mwingine tunakiri, lakini akituangalia hatuishi. Tunakuwa watu wenye mfano wa utauwa, lakini tukikana nguvu zake. Tunakiri kweli ya Mungu kwa midomo yetu, lakini kwa matendo yetu tuko mbali na kweli ya Mungu. Roho Mtakatifu amekuona. Roho Mtakatifu amekuona kwenye chumba chako cha siri, yale maneno unasemaga, unavomsema mpendwa, unavomsengenya ndugu katika Kristo. Roho Mtakatifu amekuona moyoni mwako ulivyoficha chuki, alafu unayemchukia ni ndugu katika Kristo. Roho Mtakatifu amekuona mawazo mabaya unayomwazia ndugu yako katika Kristo. Amekujia leo, anakukumbusha wewe ni mtoto wa Mungu, na mtoto wa Mungu imekupasa kumpenda ndugu yako, na sio kupenda kwa maneno tu, ni kudhihirisha. Kupenda sio kusema tu hisia. Nakupenda dada Edith, nakupenda, natakiwa kuonyesha. Unajua upendo haumnufaishi yule anayependa. Upendo unamnufaisha anayependwa. Katika mwili wa Kristo, wewe kama kiungo unatakiwa kumpenda mwingine ambaye ni kiungo katika mwili wa Kristo, afu yeye ndo anufaike, yani yeye ndo ajisikie raha. Mungu atusaidie sana. Na leo Bwana anasema nasi Kana, ametuona tunapendana, lakini yeye ana viwango vyake, anataka tupanue mipaka. Nani yuko tayari kupanua mipaka ya kiroho na kuongeza viwango vya kupenda ndugu katika Kristo? Bwana atusaidie. Inawezekana tukizaliwa mara ya pili, inawezekana tukiokolewa, inawezekana tukikaa ndani ya Mungu. Katika Biblia kuna mtu ambaye tukisoma habari zake tunaweza kujifunza kitu, wakati Roho Mtakatifu anavyotuhimiza kwamba tupendane, na sio kupendana kwa maneno matupu. Tupendane hasa hasa kwa kuonyesha. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Filemon. Filemon ni waraka wa Paulo kwa Filemon. Ni kitabu kilicho baada ya kitabu cha Tito na kabla ya kitabu cha Waibrania. Ni kitabu chenye sura moja tu, na tutasoma mistari michache kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi: namshukuru Mungu wangu siku zote. Hujafika eh? Filemon baada ya Tito, kabla ya Waibrania. Sura ni moja. Tutasoma mstari wa 4. Bado nasikia Biblia zinafunguliwa. Filemon, nimekusaidia, ni baada ya Tito na Tito ni baada ya Timotheo. Umefika eh? Haya, mstari wa 4. Maandiko yanasema, namshukuru Mungu wangu siku zote nikikukumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Maana nalikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako, kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe, ndugu yangu. Mungu atusaidie sana.
Roho Mtakatifu anataka kusema nasi kupitia neno hili lililovuviwa, habari za Filemon. Aliandika ni Paulo, mtumishi wa Bwana. Alikuwa na shida na Filemon. Alikuwa na mpango wa kutekeleza jambo fulani zuri la kimungu akishirikiana na Filemon. Lakini anapoandika waraka huu anatoa ushuhuda wa maisha ya nani? Ya Filemon. Nataka kuamini Paulo bila shaka alikuwa hajawahi kumuona Filemon. Lakini ule mstari wa 5 unaongea kitu cha kwanza tunachohitaji kujifunza kwa kielelezo hiki. Filemon alikuwa mwanadamu mwenye damu na nyama kama mimi na wewe. Alikuwa mwanafunzi wa Yesu kama tulivyo mimi na wewe. Lakini ziliposikika habari zake, zilipovuma habari zake, zilipowafikia walio mbali habari zake, akiwepo Paulo, anaposikia habari za Filemon anasikia mambo mawili yameandikwa pale mstari wa 5, kwamba nimesikia habari za upendo wako, nimesikia habari za imani yako. Maisha yake ni kielelezo kwamba huwezi kutofautisha imani ya kuokoka na upendo unaodhihirika, mpaka watu wengine wanasema naam, katika watu waliookoka duniani na huyu yumo, tazama upendo wake. Mungu atusaidie sana. Kama ilivyonenwa kwa habari ya Filemon, na inenwe kwa habari yako. Kama zilivyosikika habari za Filemon, na zisikike habari zako. Madam wewe ni mtu uliyeokoka, wakisikia habari za imani yako, wasikie habari za upendo wako. Huwezi kuuficha upendo, maana upendo unawanufaisha wale wanaoupokea. Na unajua watu wakishibishwa upendo huwa wanatoa shuhuda. Hapa Kana watu wanakunenaje wewe? Hapa Kana vijana wenzako wanakunenaje wewe? Hapa Kana wanawake wenzako wanakunenaje wewe? Hapa Kana wana CMF wenzako wanakunenaje wewe? Hatufanyi mambo ya Mungu ili watu watunene, lakini hatuwezi kuzuia watu wasitoe shuhuda. Haleluya! Jifunze kwa Filemoni leo. Hebu ishi upendo. Hebu dhihirisha upendo. Hebu gusa maisha ya mtu mwingine kwa upendo katika familia ya Mungu. Sisi Kana tunasema sisi ni familia. Na familia, wanafamilia lazima wapendane. Haleluya! Zisivume habari nyingine nyingine kukuhusu. Zivume habari za upendo wako. Anza huduma yako hapo kwenye kuwapenda watu wa Mungu. Penda ndugu zako, penda wapendwa katika Kristo. Haleluya. Hebu tujifunze kitu kingine kwa Filemon. Nimekiona pale kwenye mstari wa 7. Hiyo hiyo sura hapo. Mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi. Maana nalikuwa na furaha nyingi na faraja kwa sababu ya upendo wako. Kumbe huyu Filemoni yeye anaishi maisha yake ya imani. Yeye anapenda watu wa Mungu. Yeye anapenda wapendwa katika Kristo. Ukisoma utagundua huyu mtu kuna ibada za nyumbani zilikuwa zinafanyikia nyumbani kwake. Yeye yuko bize kumwishia Yesu na kufanya yampasayo kama mwana wa Mungu. Lakini kuna kiongozi mmoja wa kiroho yuko mbali, anaburudika, anafarijika. Paulo anafurahi. Unapokuwa na upendo katika mwili wa Kristo, unabadilisha hali ya hewa. Haleluya.
Unapowapenda watu wa Mungu katika mwili wa Kristo, unafanya hali ya hewa inaleta furaha nyumbani mwa Bwana. Watu wanafarijika, watu wanatiwa moyo, watu wanajengeka kwa sababu ya upendo wako. Mimi nakwambia, sifikiri kama Paulo alikuwa ameonana na Filemon macho kwa macho, lakini kitendo cha Filemon kuwa mtu wa Mungu mwenye upendo kwa watu mwingine, kwa mtu ambaye ana roho wa Mungu, roho zinawasiliana, anapata ile furaha inayotokana na Mungu. Haleluya. Ukiwa kana na ukiwa na upendo, hata usiponigusa mimi, ukamgusa yule mtoto wangu wa kiroho pale, mimi huku nafarijika, mimi huku nafurahi, hata katika jinsi ya mwili, si ndio eh? Mzazi, ukiona watoto wako wanapendana unajisikiaje? Furaha sana. Hebu mpende ndugu yako, hebu mpende huyo dada yako, hebu mpende huyo kaka katika Bwana. Sisi tulio viongozi na watumishi wa Bwana, tulioaminiwa na kupewa dhamana ya kusimamia kanisa la Kristo, nikikutazama unavyompenda ndugu yako, burudani. Nakuwa kama nakunywa kinywaji baridi wakati wa jua kali. Watoto wanapendana. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kitu gani kingine tunajifunza hapa kwa Filemon? Huo huo mstari wa 7 sehemu B. Zaidi ya kusema maana nalikuwa na furaha nyingi na faraja kwa ajili ya upendo wako, anaongeza kwa kusema kwa kuwa mioyo ya watakatifu imeburudishwa nawe. Sio tu kwamba kiongozi wa kiroho kama Paulo akasikia furaha, akasikia faraja, lakini watakatifu mioyo yao iliburudishwa. Hivi unaelewa moyo kuburudika? Hebu muulize kidogo jirani yako, hivi unaelewa moyo kuburudika? Unaelewa? Yaani upendo wa ndugu katika Kristo unaburudisha moyo. Kama iliwezekana kwa Filemon kuwa sababu ya watakatifu mioyo yao kuburudishwa, unaonaje na wewe leo ukawa sababu ya mioyo ya watakatifu kuburudishwa? Nani anasema Bwana nitumie mimi leo mioyo ya watakatifu iburudishwe? Hebu nyanyua mkono wako kwa imani, pokea neema ya kuwa sababu ya burudani ya mioyo ya watakatifu. Pokea neema ya kuishi na kudhihirisha upendo kwa watoto wa Mungu wengine. Haleluya! Mpendwa, kuna mambo mawili nataka nimalize nayo wakati ninapoleta ujumbe huu wa Bwana kwako. Ninaamini wewe una sikio la kupona. Ninaamini wewe huna sikio la kufa. Una sikio la kupona. Na unaposikia neno la Bwana unaweka mikakati sasa. Unataka kuliishi. Kuna mambo mawili nataka nikwambie ni ya muhimu ili uishi ujumbe huu wa leo, ili maisha yako uwe ni mtu wa kudhihirisha upendo. Jambo la kwanza ni ufahamu. Yaani ujue kweli ya Mungu kuhusu upendo huu. Hebu tusome Warumi. Warumi 5 na ile sura, ni sura ya 5, ndio maana ni Warumi 5 na ule mstari wa 5. Kuna siri inafunuliwa pale. Maandiko yanasema hivi: natumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Hapo nataka nikuonyeshe hiyo kweli ya kimaandiko kwamba pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu. Mtu anaweza asijue yeye ni nani, na mtu anaweza asijue katika kuwa na Yesu na kuokoka vitu gani vimeachiliwa katika maisha yangu. Neno la Mungu linaonyesha kwa njia ya Roho Mtakatifu pendo la Mungu limemiminwa. Siku moja katika safari yangu ya kumpenda Yesu na kutembea naye, nililiona ili andiko. Nafikiri kuna mtu alilihubiri kwangu kama mimi ninavyolihubiri kwako. Sasa mimi nikawa na sikio la kupona siku ile. Sema, na mimi nina sikio la kupona mama mchungaji. Una sikio la kupona eh? Sio la kufa eh? Mimi nikawa na sikio la kupona siku ile. Nikasikia pendo la Mungu limemiminwa mioyoni mwetu. Yaani niliondoka ibadani nikisema kumbe Pendo la Mungu limemiminwa moyoni mwangu. Kumbe pendo la Mungu limemiminwa moyoni mwangu. Unapotembea leo kwenda nyumbani, uijue kweli hii, na unapoishi kuanzia kesho na kuendelea, uijue kweli hii kwamba pendo la Mungu limemiminwa katika moyo wa mtoto wa Mungu, mtu aliyepewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Pendo la Mungu limemiminwa ndani yake. Ukijiona we ni mtu mwenye machuki chuki, ukijiona we ni mtu mwenye mawivu wivu, ukijiona we ni mtu mwenye mawazo mabaya, ukijiona we ni mtu mwenye mavisasi visasi, hebu sema, Roho Mtakatifu, ninakutaka, nijaze, nijaze, nijaze. Roho Mtakatifu, ninataka pendo lako. Unajua ni rahisi ukiwa na Roho Mtakatifu. Kuna wakati tunasafiri watu, tunaenda ugenini, hatujawahi kumuona mtu sura yake, hata hatumjui kabila yake, hata hatukumbuki kuuliza huyu ni kabila gani. Yani unakutana naye jinsi anavyompenda Yesu. Yani unakaa naye dakika 2 3, alafu unasikia kuna kitu cha ndani yako kinaoana na kitu cha ndani yake, alafu unasikia huyu ni ndugu. Haleluya. Nani imewahi kumtokea hiyo? Pokea Roho Mtakatifu. Pokea kujazwa Roho ili upokee haya matukufu ya kimungu. Nasikia kusoma lile andiko ambalo sikulipanga, lakini namalizia naona linahitajika. Kuna mtu analisikia leo. Hebu angalia hapo Petro wa pili, hapo kuna andiko moja katika sura ya kwanza. Kuna mtu analihitaji hapa. Haliko hata kwenye notes zangu, lakini unalihitaji. Kuna mtu ana sikio la kupona hapa. Anahitaji kusikia hili neno linaloleta uponyo. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza, huko ule mstari wa 4 unasema hivi. Unasema tena, kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Hebu sema, tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Wote tuseme, tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Alafu ina mstari ule unamalizia, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Tabia ya uungu. Tumesoma hapa Mungu ni upendo. Tumesema upendo umetoka kwa Mungu. We hujaokoka uwe mtu wa dini. Kuokoka sio dini. Kuokoka ni kufanyika mtoto wa Mungu. Kuokoka ni kubadilishwa. Kuokoka ni kupewa neema hii ya kuwa mshirika wa tabia ya uungu. Kwa nini moyo wako unakataa kupenda? Rudi kwa Mungu, mwambie ninaomba niwe mtoto wa ahadi. Ninaomba Bwana ile nguvu inayonibadilisha na kuwa mtoto wa Mungu, nipate kuwa mshirika wa tabia ya uungu, na ninataka upendo na ninataka kudhihirisha kwa watu. Haleluya. Ni mambo ya kusikia mahubiri afu unaambiwa nenda kwa amani, alafu unaenda kama ulivyokuja. Kataa. Toka na neno kwamba nilivyokuwa napenda jana, leo ni viwango vingine. Mipaka yangu ya kiroho imepanuka, nitapenda kivingine. Nataka kuwa mshirika wa tabia ya uungu, na moja ya tabia ya uungu ninayoitaka katika maisha yangu ni upendo. Neno la Mungu lina nguvu ya kukubadilisha. Ling'ang'anie neno hili na uliishi. Haleluya. Kwa hiyo huo ni ufahamu. Unajua kuwa zezeta wa kiroho, kataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kuwa zezeta wa kiroho. Uwe na ufahamu, uwe na maandiko, unakaa unayakumbuka. Biblia inasema pendo la Mungu limemiminwa ndani yangu. Biblia inasema ametukirimia ahadi kubwa mno ili kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Wewe unafikiri mimi nimepigwa sindano hapa ndio nayasema haya maneno? Nilikataa kuwa zezeta wa kiroho, nikaamua neno nikilisoma kwenye Biblia, ninalielewa kwenye ufahamu, linazama wapi? Moyoni, alafu naliishi. Mungu atusaidie sana. Tunamaliza na waraka wa kwanza wa Yohana 3:18, andiko la mwisho, tunaenda kuomba. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18 unasema hivi. Hilo ni jambo la pili. La kwanza, ufahamu. Jua ndani yako wewe kama ni mtoto wa Mungu, upendo upo tu, ni wewe kuchochea upendo. Jambo la pili, waraka wa kwanza wa Yohana 3:18 Maandiko yanasema hivi, watoto wadogo tusipende wala bali. Hilo ndio jambo la pili. Ule upendo unaokiri kwamba mimi nimeokoka nawapenda watu wa Mungu, mimi nimeokoka ninawapenda wote. Mimi unakutana na mtu nakupenda katika Kristo. Sasa nenda hatua nyingine, achana na hii maneno tupu, weka matendo. Haleluya. Biblia inasema usipende kwa neno, penda kwa tendo. Imesemekana hapa duniani unaweza ukatoa kitu hata kama hujasukumwa na upendo. Yaani wanaweza wakakubananisha watu, wakakulazimisha hata huna upendo lakini ukatoa. Lakini haiwezekani ukapenda bila kutoa. Acha hii maneno yanakupenda tu kwa imani. Kupenda ni tendo. Sawa eh? Toa muda kwa ajili ya ndugu yako katika Bwana. Ni utoaji. Hakuna rasilimali adimu kama muda. Toa muda wako kwa ajili ya ndugu yako. Toa utulivu wako, usikivu. Hata kumwangalia ndugu yako machoni ni upendo. Sio unapishana naye kama kisiki. Bwana asifiwe, unajibu amen kama kisiki. Unaonaje ukitulia kidogo, afu ukapiga smile ya kueleweka, afu ukamjibu mpendwa amen. Umetoa attention. Sawa eh? Toa usikivu kwa ndugu yako, alafu unamwambia hivi, unaitwa nani vile? Ni upendo, kuonyesha interest. Una interest na ndugu yako. Ndugu gani wa familia unapigana tu kipushi namna hii, hata hujamwangalia vizuri, yani hujui hata amevaa gauni gani, hata kumwambia neno la kutia moyo. Upendo gani huo? Weka tendo. Mwambie ndugu katika Kristo, tunaabudu wote Kana, wewe ni ndugu yangu, umekuwa baraka kwangu leo. Kama usingekuja tungepwaya hapa ndani. Umemtia moyo. Jamani, kutoa sio pesa tu, kutoa sio kitu tu, hata neno la upendo, hata neno la kutia moyo, hata kumjali mtu, hata kumwangalia kwenye macho, hata kupozi kidogo. Ulikuwa na haraka zako, unasimama, unageuka, afu unasema ndugu, Bwana akubariki, ninawahi mahali. Pia ni upendo. Kanisa la Kana tuwe na upendo. Kanisa la Kana tuwe na kujaliana. Kanisa la Kana tuwe na kuthaminiana. Kanisa la Kana tuwe na kuongezeana thamani. Bwana atusaidie, ndio mpango wake. Na usiishie tu kutoa smile, toa na kitu wewe. Yaani unasema mama mchungaji alisema hata nikismile tu nimetoa. Sawa. Lakini toa na kitu wewe, ukoje? Haiwezekani ukampenda mtu bila kufanya kitu. Ni baraka. Unajua ukiwa kanisani afu unamuona mtu fulani anakatisha hivi, unasema yule ni ndugu yangu, niliwahi kumpa kitu fulani. Afu unageuka huku unamuona ndugu yako mwingine anapita hivi, unasema yule ni ndugu yangu, siku moja alikuwa hana nauli ya daladala nikampa. Hivi daladala shilingi ngapi? 500 tu. Mmekuja praise, mwenzio anakuambia leo inabidi nitumie TZ11 mpaka nyumbani, afu nasema 500 ndugu yangu, ndugu katika Kristo ni bora kuliko 500. Bwana akubariki, na siku nyingine ukipata utanibariki. Ndio watu katika Kristo wanavyoishi. Na nataka nikwambie, sio kila kitu Mungu anachokubariki nacho ni cha wewe kutumia. Vingine Mungu alivyokubariki navyo ni vya wewe kuwapenda navyo ndugu zako. Haleluya. Tusimame kanisa. Naamini tutaanza leo. Smile kwa sana, pozi la kusalimiana. Kuna kanisa fulani nimewahi kuabudu, yani ninalishuhudia leo, liko Arusha, wanaitwa All Nations Christian Center, ANCC. Ile All Nations ya Kana ina ushirika na ile. Yani wale watu ibada ikiisha hakunaga mwenye haraka. Yani wanakaa tu kusalimiana, kupendana, tumemisiana wiki, yani wako familia. Ninatamani hiyo roho ni ya kimungu. Kuna uamsho mwingine tunaoutaka.
Tunaukosa kwa sababu ya ubinadamu umekuwa mwingi, umwili mwili umekuwa mwingi, ubinafsi na kujijali wenyewe kumekuwa kwingi. Hebu tupendane, tumruhusu Roho Mtakatifu atembee. Haleluya. Jiombee. Ongeza idadi ya watu wanaofaidi pendo lako hapa Kana kwa vitendo. Toa muda, toa attention, toa maneno mazuri, toa vitu. Haleluya. Muone yule anasema nitapata. Sijasema pokea vitu. Nimesema toa. Siku moja mimi nimetoka nyumbani, kuna mgeni hapa, nikawaza yule mgeni anaondokaje bila hichi kitu, sijakumbuka, mbona hatujapanga WWK. Ngoja nichukue kitenge. Afu nikawa na kitenge fulani hivi nimekipigia hesabu, yani mpaka mshono na ujua jinsi nitakavyokishona kitakavyopendeza. Nikakichukua, nikasema hichi kitenge naenda kumbariki yule mchungaji, ampelekee mkewe. Alikuwa ametoka huko kusini. Basi nikaja hapa nikamwambia mchungaji, nina kitu nataka ukambariki nacho mke wako, ajue huku ulikokuja pia kuna wamama tunashukuru. Akaniambia, ha, mama mchungaji unani time. Maana nilivyokuwa nakuja huku mke wangu alinituma nikuletee zawadi. Akasema, Pastor Mboy, lete ile zawadi. Basi mimi nikamwambia nimekuwahi, chukua zawadi hii mpelekee mama mchungaji. Alafu Pastor Mboy akaja akanipa ile zawadi iliyotoka kwa mama mchungaji. Mimi nimetoa kitenge na yeye amenipa kitenge. Usipende sana kupokea, penda nini? Kutoa. Sasa kama tunafundishana hapa kupeana ni kibibilia, ni upendo, manake kupokea lazima. Maana wote tukikataa kupokea, nani atatoa? Kwa hiyo sisi tutakuwa kanisa lenye hiyo karama ya kutoa na kupokea. Yaani umekuja kumbariki mtu, kumbe na mwingine amekuja kukubariki wewe. Patamu hapo. Haya, hebu omba, jiombee hatua mpya, mipaka yako ipanuke kiroho katika eneo la kutoa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kanisa. Wewe ndio uliyelizaa kanisa. Bwana, ulitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi. Ulimtoa Yesu afe kwa ajili ya dhambi zetu, ndipo tukaokoka. Na leo unatukumbusha kwamba tukiwa kweli tumezaliwa na wewe Mungu, tutapenda ndugu. Tusaidie Bwana, ule upendo uliomiminwa ndani yetu tuudhihirishe kwa matendo. Msaidie huyu kijana adhihirishe kwa matendo upendo wa ndugu. Msaidie huyu mwanamke adhihirishe kwa matendo upendo wa ndugu. Msaidie huyu baba adhihirishe kwa matendo upendo wa ndugu. Tusaidie Bwana kuwapenda hata walio nje, wale wenye dhambi, maana upendo wako Bwana uwafikia hata wenye dhambi. Tujalie Mungu kuwa na upendo wa kuwapelekea neno lako. Tujalie Mungu kuwa na upendo wa kuangazia nuru yako. Tujalie Mungu kuwa na upendo wa kuwashirikisha Injili, maana wewe Mungu ni upendo. Naachilia roho ya upendo katika kanisa lako kwa jina la Yesu. Naachilia roho ya upendano wa ndugu katika kanisa lako kwa jina la Yesu. Naachilia neema ya ndugu kupendana katika kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uwezesho wa kushinda majaribu na fikra za kibinadamu. Pokea neema ya kuwezeshwa kupenda ndugu zako katika Kristo. Pokea neema ya kuliishi neno la Mungu katika jina la Yesu. Amen. Bwana awabariki.